Yes, how are you? Ni watu wangu, mko aje? Watu wazuri, mnaendeleaje? I just hope kila mmoja wenyu ako fiti na mnaendelea salama. Mi pia niko mzima, namshukuru Mungu. Bedhia, karibuni sana kwenye hii channel. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali karibu sana na ujisikie uko mahali ambapo panafaa. Just subscribe, comment, like and share. Okay? So niwaambie tu watu wangu, mambo imekuwa inaenda mbio yani, Nachungulia tu online kidogo natoka, nachungulia kidogo natoka. Naona mambo inakimbia. Mambo ni mbio kabisa, nakimbishwa na syllabus huko. Yani mambo ni hatari. Otherwise kwa yote tulisema ya kwamba hatutachoka kusema wale watu wanaipia wengine, nyinyi endeleeni tu, siku zenyu zinakuja. Pande ile ingine ya Sinete mmeona kile kitu kimefanyika. Ati Mavingumu siku hizi ni bishop. Wa? Akisi mnanikimbisha. Mavingumu ni bishop. Sijui ni nani alimpea ubishop. Mtu uokoka tu kwa hiyo studio, mtu anaokokanga tu siku moja, siku ya pili ni bishop, ni nabii, ni mtume, ni prophet hatari. Hizo miracles ziko huko zina hatari. Yaani miracles ziko huko watu wangu, hata kama wewe si mtu unasemanga uwezi, yani hujui kufuatilia mambo, hiyo nayo hata kama si wewe si mtu wa kuquestion vitu, hiyo nayo lazima tu i-question. Yaani vitu zinakimbia mpaka mtu unaangalia, kidogo kidogo nasikia huyu mtu ni mchawi, ni mkanga, ni mnini. Kidogo kidogo oh, ni nabii, ni mtume, ni bishop. Anafanya nini, sijui kunaendaje. Sasa mniambie huyu nani Mavingumu alikuwa bishop lini? Kidogo kidogo tumchangie, sasa juu ameokoka, tumchangie, tumtafutie nyumba. Yaani ni wapi kuliandikwa once mtu ameokoka amekuja kwa wokovu lazima achangiwe? Kwa hizi makanisa mimi hata sijaiona. Unajua vitu naona zikifanyika online by the way ni strange. As in wanatafuta mtu wanamtoa huko kwa vichaka, wanamleta, wanamuombea, anachiwa, yani kulingana na kipindi watu wangu. Hii ni kulingana na kipindi, hii inaeleza. Mtu anatoka from nowhere, anakuja, akishakuja hivyo aombewe, kwanza amtoe kwa uchawi, akuje aombe kidogo kidogo ashaanza kuchanga. Hivyo wanajua shida yenye anasema ako naye ni kweli. Akiwa kwa uchawi alikuwa analipisha watu pesa ngapi? 200,000, 300,000, sijui 400, sijui nini. Hizo pesa si pesa angezichenga nazo, hizi pesa walikuwa wanachanga za dhabihu. Si hizo ndio anajua alikuwa huko kwenye alikuwa kwa wachawi kulikuwa na pesa. Si hizo ndio zinafaa kumsaidia? Ama si hata nyinyi mnafikiriaje watu wangu? Ati hana hata nguo na amekuwa akiitisha ndio mtu apone atolewe dhabihu 500,000. Ndio mtu apone atolewe 300K. Sasa akishatoka kwa uchawi hiyo pesa huenda wapi? Hiyo pesa huenda wapi? Ndio arudi tena kuchanga fresh. Ndio maana mnaambiwa mnatumika vibaya. You should open your mind, your brains, na pia mfungue macho. Muone what's going on. Mukiibiwa mjue mnaibiwa. Msiibiwe tu hivyo kimalamala, kifalafala watu wangu. Hivi mtu akitoka kwa uchawi akikuja kwa Ukristo ni lazima achangiwe. Anachangiwa kazi gani? It's like kumlipisha kuingia kwa Ukristo, analipisha ama analipia. Na once kujitakasa peke yake, kutakasa msamaha, hiyo inakuanga ni enough kulingana na Biblia. Ile msamaha yenye Mungu samehe mtu dhambi zake, yeye anamlipia hiyo deni, anakuwa ako sawa. Na kama ni manguo, huyu ambao unaona lazima kuwe na manguo, kuwe na mavazi na mahali pa kuishi, why can't you accommodate him for the time being? Hiyo ndio Christianity. Why bother people? Lazima mchange, lazima mfanye nini? Tunataka kumpaia food, tunataka kumpaia manguo, hana mahali pa kulala, amekuwa akilala kwa streets na amekuwa akisanya do. Kwani pesa na pesa yake kwani ilikuwa inaenda wapi? Mnataka kuniambia pesa mlikuwa mnachanga ni ya mashetani? Ina evaporate tu, inapotea from nowhere inaenda. Hizi pesa za dhabihu mmechanga kwanzia wakienda Dar es Salaam, wakienda wapi? Hiyo pesa ilikuwa inafanya nini? Okay, siko band, tunaulizana tu. Maybe unaweza kuwa uko hapo unajua zilifanya nini. Ndio at least hata mimi unisaidie kujua. By the way. Si poa. Watu wa, yani mafans mmeamua mtaibiwa, muibiwe na hamtachoka kuibiwa. Hivi ndio inaonekana hii kitu iko. It's like mmejitolea kabisa kuibiwa for better for worse, mmejitolea kuibiwa. Mpaka evidence zinatolewa zinaanikwa online. Jerry mmeona vile mambo ameanika online. Still hizo audios kuna watu wanasema sijui ni AR ama nini ni fake. Can you imagine? Kuna mafans wanasema hizo audios ni fake. Wana nani Dave wanaonewa.
Yaani mpaka sauti yake unasikia kitacha wafanyikazi wake hapo, kina Elvo Champe akiwapanga, munasema hiyo pia ni act, ni nini? Ni IR jamani. Unajua mafans wamefika mahali mi hata mnanishangaza. Ni sasa mi nafika, hii ndio time mi hufika nasema nyi changeni. Contribute even more. Juu mshajitolea, mshaamua hivyo ndio mambo iko, hivyo ndio kutaenda. Changeni, changeni watu wangu. Juu vitu mnaona hivi, mtu anatoka huko anakuja kuambia mambo, bado mnakataa. Hii ni uongo, mnamwekelea, mnamuonea, na wivu yenyu mtaenda wapi, mtafanya nini? Hakuna wivu hapo guys. Mnajaribu kusaitiwa, kufunguliwa macho. You should see what's going on. Lakini hamuoni. Mtu analetwa anafanyishwa sarakasi Masingaumbwe, Masingaumbwe, Tanzania, Uganda, mara wanaenda Mombasa, wakisungusha, wakisungusha. At the end mnarudi mnaambiwa mimi sina, mnanijua mimi sinanga roho mbaya, sinanga roho ya kulipisha, ndio huyu amekuja tumchangie, tumcontributie. Watu wangu, nimejiuliza ni until when? Until when? Until when? Inafaa tu sometimes mureason. Try to reason. Mufikirie. Hizi mambo kunaendaje? Why are you contributing too much like that? Kwa mtu mwenye amewahangaisha, mmekuwa mkiona amewahangaisha, alafu mnaanza kuambia Illuminati. Yaani kipindi imekuwa tu ni uchawi, ukanga, Illuminati, sijui nini, kidogo kidogo, changeni, changeni, tumchangie, ameokoka, amefanya nini? Nyinyi changeni, changeni, changeni mpaka na matumbo zenu. Changeni. Mimi sitakataza mtu kuchanga. Na sijawakataza kuchanga mwanze kusema alikuwa anaona wivu. Hata changeni. Si ameokoka. Anataka mchango. You contribute, my people. Contribute. Kwani ni mimi na contribute? Contribute. Kwani iko nini? Na pesa yenye na contribute hapa si yangu, itoki kwa mfuko yangu. So, nyi changeni. At least hata kama ni kuchanga, angalia ni mtu mgani unachangia. Lakini juu mshaamua, nyi changeni. Guys, by the way, before nisahau, tafadhali kama ni mara yako ya kwanza kuwatch video, sijui yani iko inasumbua kidogo. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza kuwatch video, tafadhali comment, like and share, subscribe. Na ukifanya hivyo utakuwa unanisaidia in one way or another kunisupport watu wangu, na nashukuru sana, si ndio? Nashukuru sana kwa hilo. Si tulisema tuko hapa online, tutakuwa tunaleta vitu vile iko, tutakuwa tunaleta chai vile iko, si ndio? Watu wakiokoka tunawaona, wanaokoka, wanaanza kuprophesy. Yaani mtu anasemeshwa topa saa hii, kesho yake yeye ni prophet. Anaanza kupreach, kuona maono, akiambia watu mpaka mambo yaliyofichika. Hata kama ni yaani wokovu yenye iko kwa hiyo studio ni gani? Hiyo ni wokovu gani? Then mtu anatoka huko, mtu mwenye amekuwa huko, amekuwa involved na amejitoa, anakuja anawaambia hii ni kipindi watu wangu. Wa Kenya, hii ni kipindi. Wewe uenda, wewe uko na wivu, unamtakia huyu wivu, unamuonea huyu mabaya, tutasimama naye, tutachanga. Na simchange, where's the problem if you can't believe him? Amekuwa huko mpaka mnasikia wanapanga, lakini mnasema anaonea mwingine. Tutasukumiwa, tutakuliwa mpaka lini watu wangu? Mtakuliwa mpaka lini? Nyinyi penye mliwekwa, mliwekwa wapi? Ni kwa nyungu ama ni kwa nini? Anyway, mimi sina vile nitawatoa huko na siwatoi. Nyi kaeni huko mchange. Mungu siku moja atakuja kuwatoa. Guys, stay tuned for more na Mungu amani autende wema. Shalom.